Okay, kuna challenge ambayo mimi nataka nikupe sasa hivi, lakini wewe ndio utakuwa unaniambia kwa mtazamo wako hichi kitu kimekaaje wewe kwa mtazamo wako. Mimi nitakutajia nyimbo mbili hapa, lakini wewe utaniambia ni ipi nyimbo kali ambayo unaikubali. Murushengero au Murubambe? Ipi nyimbo kali ambayo wewe unaiona ni kali kati ya hizo mbili hapo?
Murushengero
Ni Mubambe.
za nani? Nyimbo za nani?
Kuna ya Fabitos pamoja
Nani?
na FNG.
Murushengero, Mubambe. Nadhani sija take time kusikiliza nyimbo zote, lakini na kwa usikivu wangu mimi nadhani zote ni nzuri, zote ni kali. Nyimbo zote ni kali.
Nyimbo zote ni kali.
Yeah.
Kwa nini ulisema kwa nini wewe upende kutazama sana nyimbo za hapa? Unahisi kwa nini?
No, no, hapana, nyimbo nazitazama, nazifuatilia.
Okay.
Umeona, lakini labda nyimbo ambazo zimetoka sasa hivi sijui niseme ni ubize, sijui ni nini. Umeona, ndio ulifanya sijazisikia zote, ila nishasikia vipande. Ila najua kwamba nyimbo nimezisikiliza zote ziko sawa. Nyimbo zote ni nzuri. Yeah.
Ni yupi director mkali ambaye wewe unamkubali kati ya director Party Classic au director Mezi?
Mezi au Pati. Da, maswali yako ya mitego, eh? Da, ise.
Unayemkubali kabisa wewe.
Ya kiukweli Mezi yuko sawa. Pati bado yani ana mengi ya kujifunza kwa Mezi. Ya, sio kwamba hafanyi vizuri, anafanya vizuri of course, lakini siku zote kwenye kazi kuna kuwaga mkubwa na kuna mdogo. So anaanza Mezi afu anafuata Pati.
Okay. Ni yupi msanii ambaye unayemkubali kati ya Ebadas Doze na William?
Badasi Badasi na William wote wanafanya vizuri,
Yeah. Unayemkubali sasa.
wote nawakubali.
Anayemzidi mwenzake. Hawawezi wakalingana najua, kwa sababu wote wana talent tofauti. Kwa upande wako unayemkubali zaidi. Wote unawakubali ndio, ni wadogo zako. Unayemkubali kidogo. Anayemzidi mwenzake kidogo tu.
Yeah, of course wote wanafanya vizuri. Wanaimba, wana talent of course, wote wana talent ya kufanya. Umeona, lakini ambaye ninaweza nikampa kipaumbele kidogo Badasi.
Ebadas.
Ila wote wanafanya, tena napenda na appreciate nyimbo zao, talent yao napenda kabisa.
Nini hasa ambacho kinakuvutia sana kutoka Ebadas?
Badasi anaandika, anajua kuandika, ya uandishi, anajua kuandika.
Uandishi wake. Yes.
Ana niseme nini? Sijui niseme idea. Yeah, acha tumpe tu nikwambie kwamba anaweza tu, yani kiukweli anaweza, na kwenye uandishi, kwenye kuimba vyote yuko vizuri.
Yeah. Okay. Ni yupi designer ambao unayemkubali kati ya wawili? Boston Junior au Boy CP?
Boy CP.
Yeah.
Okay, ndio maana nilikwambia kila siku, nimetoka kuambia hapa kwenye kazi watu wote wanafanya. CP anafanya, Boston anafanya tena vizuri.
Yep.
Umeona, lakini kwenye kazi kuna kuaga wale, kuna yule mkongwe, na sijamaanisha mkongwe kwamba ndio unaweza kuwa unajua kuliko huyu newcomer, hapana. Lakini wote wanafanya vizuri, ila sasa anayefanya vizuri zaidi kivyangu mimi ni Boston.
Boston. Okay. Ni ipi style ambayo unaikubali au ambayo unaipenda sana kati ya hizi tatu ambazo nitazitaja hapo? Rap, R&B au amapiano?
Yaani mimi ukiniwekea nyimbo ambayo naweza nikasikiliza asubuhi hadi jioni ni hip hop.
Hip hop.
Yeah, kwa sababu hip hop ndo nyimbo ambayo inanivutia zaidi. Kwa hiyo nikisikiliza beat pale kwanza nasikia vizuri. R&B inafuata, amapiano hizo bana kila mtu anaweza kuzifanya. Umeona, lakini R&B ni ngumu. Umeona, ni ngumu. Ndio maana sio kila mtu anaweza kaivamia. Ila amapiano hata mwana hip hop anafanya amapiano.
Yep. Sema DAZ-G, turudi kwanza hapo kwenye rap hapo. Ukishaulizwa wewe au pakija msanii kutoka darasa ambaye anafanya hip hop Tanzania, akija hapa Rumonge afa anakuambia bwana, mimi nataka nifanye collab na wasanii watatu wa hapa, wa rap wa hapa, na wewe ukiwemo, Unaona si wawili wangapi ambao unaweza kuwashirikisha pale ili muungane kwa pamoja mfanye kitu kizuri pamoja na Darasa?
Kwa rap
Yeah.
kwa hapa kwetu
Yes.
sidhani. Umesema na mimi nikiwemo.
Na wewe ukiwemo.
Ina maana na mimi nikiwemo watatu hapa.
Watatu.
Ina maana wa kwanza atakuwa ni mimi, wa pili ni mimi, afu watatu ni mimi.
Yes. Kaka. Yaani unamaanisha kwamba hakuna wengine ambao wanafanya vizuri hapa ndani? Yes.
Wanafanya vizuri.
Kwa nini sasa wao usiwaweke?
Ya ndio maana nimekwambia
Yes.
kwa hao watatu watatoka kwangu tu.
Yeah.
Sio kwamba hawajui, wanafanya.
Kwa nini?
Umeona, wanafanya. Huo ni mtazamo wangu. Si umeniuliza swali? So nimekujibu kama ulivyoniuliza.
Okay. Okay, safi. Tunaendelea vizuri sana. Sema uko makini sana maswali na majibu yako na nimefurahi sana. Okay, ni ipi EP kali kati ya hizi mbili ambazo nitazitaja hapo? Evolution Sound au Naraguhaye?
Naraguhaye.
Naraguhawe.
Ukiniuliza inabidi unaniuliza na wasanii gani wamefanya.
Okay. Well, okay. Evolution Sound ni EP ya Williams na Naraguhawe ni EP ya R Vincent.
Ana Vincent. Kiukweli nyimbo EP, hiyo EP ya Ara Vincent sijaifuatilia zaidi. Nyimbo EP ambayo nimeifuatilia mimi ni hiyo Revolution Sound. Ndio EP bora kwangu.
Yeah.
Yaani sio kwamba kwa sijui kwa nani kwa Ara Vincent tu, bali ni EP. Ni EP ambayo ni bora hapa kwetu. Hapa Rumonge.
Yeah.
Ni EP bora kuwahi kutokea.
Yes. Okay. Nakuelewa. Safi. Na kwa mwisho kabisa tumalize kabisa kwa kuweka sawa hichi kitu, si ndio? Unaona kwamba ni producer gani ambaye ni bora kwako au ni mzuri kwako kati ya Magic Sound au The T The Machine au Njombe Record?
Kwamba producer
Producer ambaye anafanya vizuri.
ukiniambia Njombe Record, hiyo inakuwa ni studio, sio producer. Hiyo ni studio.
Studio.
Hata Magic Sound pia ni studio.
Yes, na nilikuwa nazungumzia hapo sasa.
Unazungumzia studio au unazungumzia producer?
Studio. Vyovyote vile, nikisema studio yani na producer wapo ndani kwa sababu hao wanafanya vizuri pia.
Oh, okay.
Yeah.
Ya wote wanafanya vizuri lakini Njombe ma producer au Uncle B.
Tuanze na producer. Double T The Machine au Uncle B.
So tukienda kwenye maproducer, Abdu T anafanya vizuri, Njombe pia anafanya vizuri, lakini bado Njombe ana cha kujifunza kwanza kwa Abdu T, maana Abdu T yuko juu zaidi yake.
Yeah.
Ila mimi sasa ukiniuliza best producer wangu mimi ni LY.
LY.
LY the Killer.
Kati ya wawili je?
Nimekwambia Abdu ni zaidi ya Njombe.
Njombe, yes.
Ni zaidi kwa sababu Abdu ameshafanya kazi nyingi au tumeshafanya kazi nyingi naye. Umeona, so ni best kuliko Njombe.
Yeah. Okay. Nakuelewa sana. Hivi nini maana ya legend?
Legend.
Yes.
Legend kivyangu mimi nadhani ni mtu ambaye alianza kufanya kazi huko nyuma. Anaweza kuwa alifanya akatrendi nini wakamjua, tuseme tuongelee kama muziki.
Yeah.
Amefanya muziki sana akajulikana. Umeona? Ila baadaye akawa ameacha kutokana labda na maisha au kitu gani. Umeona?
Yeah.
Ila kwa kuwa yeye aliacha, kuna wengine ambao wanazaliwa wanakuwa wanafanya.
Yeah.
So hao wanakuwa ni wapya. Ila yule ambaye sasa aliacha, yule ndo anaitwa legend, kwa sababu ni mtu ambaye alifanya na kila mtu anamfahamu.
Yeah.
Na hata wao wapya pia lazima wamuheshimu kwa sababu yeye aliwatangulia.
Yeah.
Kivyangu mimi naona ndo maana ya legend.
Safi sana ndugu yangu. Nakuelewa sana. Kaka, nashukuru sana kwa haya ambayo tumezungumza na imani kwamba tulikuwa tuyafahamu hapo mwanzo, lakini wewe umekuja kuyaelewesha vizuri. Sema kuna kutoka kazi ambayo nilikuwa nakamalizia pale.
Basi mimi ningekuacha uendelee na maisha yako, afu na mimi niende nikapiga kale kazi nikamalize.
Au si?
Nashukuru sana kwa muda wako. Lakini kama hutojali, nataka nifahamu maamuzi yako ya mwisho yanaweza kuwa vipi?
Pamoja sana.
Umetoka safari, unafumalia mke wako na kijamaa fulani chumbani kwako wanafanya mapenzi. Unaweza kuchukua maamuzi ya mwisho gani ndugu yangu? Kumaliza kabisa, tumalize na hicho kitu.
Kwamba mtu namkuta na mke wangu.
First kabisa, unatoka safari, unamfumania. Unafungua tu chumba hivyo, umechoka sana, afu unakutana na kijamaa fulani kimemlalia juu. Unafanya mapenzi. Maamuzi ya mwisho utachukua ni nini?
Oh. Maamuzi ya mwisho.
Kuna kisu pale, kuna bunduki hapa.
Da.
Unajua utafanyaje hapa?
Cha kwanza siwezi kufanya, siwezi kuua.
Okay.
Umeona, siwezi kuua na chumba ni cha kwangu. Sawa?
Mke ni mke wako.
Mke wangu. Ila jamaa simjui. Umeona? So mimi siwezi nikadili na jamaa. Jamaa kwanza mimi namwacha aende.
Oh.
Yeah.
Okay.
Nitamwacha aende kwa sababu jamaa hakujileta pale. Kaletwa na mke wangu. Umenipata?
Yes.
Kaletwa na mke wangu. Ina maana sasa mke wangu ndo amenicheat. So mimi nitadili na mke wangu. Simuui wala sifanyi nini.
Maamuzi yako ya mwisho sasa kwa mke wako.
Maamuzi yangu mimi, unajua kuna ile hasira. Hasira inaweza ikanifanya mimi nikampiga, umeona? Au nikamfukuza. Ushaona? Ila kivyangu kiukweli maamuzi ya mwisho naweza nikachukua ni kumfukuza kwa sababu anakuwa hanihitaji. Angekuwa ananihitaji asingeniletea mwanaume ndani.
Nakuelewa kaka. Ni afadhali twende kwa mganga au tukasomewe dua?
Vyote hapana.
Okay. Mwanamke mweusi mwenye shape, mwanamke beautiful au mweupe?
Mweupe afu awe na shape.
Hapana. Mimi nimesema mwembamba, mweupe au mweusi mwenye shape.
Mwanangu mimi nafuata kwanza uzuri. Hiyo shape bwana, shape kitu kawaida. Lakini nachopenda mimi, napenda mweupe afu awe na shape fulani tu. Isiyo ni shape kubwa, kawaida tu ndio napenda.
Ni afadhali tuoe mwanamke mwenye tabia nzuri au mbaya au mwenye sura nzuri lakini awe na tabia mbaya?
Leo mwanamke, mimi napenda mwanamke mweupe kama nilivyokuambia. Sawa? Tabia pia unaweza ukairekebisha of course.
Hata iwe mbaya kiasi gani.
Hapana, sio kwamba nishajua kwamba huyu ana tabia mbaya sasa ndo nifike namchukua. Hapana, sio hivyo kwa sababu ya weupe. Bali anatakiwa tu awe ni muelewa. Unajua katika mapenzi ni kueleweshana. Unamuelewesha, anakuelewesha, mnaishi tu kwa sababu wewe ukiniambia bana mimi sitaki kitu fulani. Mimi ukifanya hivi mimi nachukia, sipendi. So nitakifanya tena?
No.
Sitakifanya. Kwa hiyo na kwake anatakiwa iwe. So napenda kwanza, maana hata nikija kutambulisha useme ndugu yangu bwana umechagua.
Yeah.
Sasa sio nije nikuletee mtu fulani uje uniambie baadaye nikitoka tu huyu ndo mke wa Dazi huyu. Hamna, kajichanganya.
Yeah, nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa kaka, nakusoma sana. Safi, nashukuru sana kwa kuwa maswali yangu yote uko nayajibu kifasaha kabisa. Lakini mimi nataka nifahamu kutoka kwako. Najua hauja kudanganya, si ndio? Na hapa na imani utanidanganya. Hivi ni kweli umeshaoa?
Wewe hizo habari umezitoa wapi?
Ah, kaka, mimi sitaki unidanganye. Najua kwamba wewe hauja kudanganya na wewe sio mwongo. Nataka tu nijibu kama jinsi nilivyokuuliza. Jibu swali hivyo. Hivi ni kweli umeshaoa?
Yeah, of course nimeoa.
Wow. So mbona tulikuwa tujapewa taarifa? Mpaka habari tuweze kuzipepewa mtaani.
Yeah, unajua kuna vitu fulani ambavyo pia hutaki kuwa unaweka public kila mara.
Yeah.
Umeshaona kuna vitu vinakuwa unaviweka siri. Lakini kuoa ndio nimeoa ila bado sijafanya sherehe.
Oh.
Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo nitakapoandaa sherehe mji mzima utaelewa kwamba fulani anaandaa sherehe.
Nimekusoma. Yeah. Safi guys. Haina noma. Basi kabisa kama itakupendeza, naomba umwage sifa za mke wako hapa mbele ya kipindi, na hii ndio itakuwa kabisa namna ya kunifungia kipindi changu. Lakini utapiga hip hop kaka, wewe una rap sana. Mwaga sifa hapa kwa ni hip hop sasa. Kaka Daz, na imani utaniangusha hapa. Niomba unifungie kipindi changu na hii style. Yes.
I see.
Sifa zake tu, afu tuzimwage kwenye rap, kwenye hip hop. Sijui umejipanga vipi, lakini hapo natakiwa nifungie kipindi changu na hiyo style.
Mrembo ananifaa, hana tamaa, anaelewa kula na kulala njaa, wala hana madaa, kwenye giza ndo taa.
Bwana, asante na heshima, asante kwa kuwa tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasomekana Chris, alafu na kwa TV mwishoni. My name is Tiza the Mix, Tiza the Gospel. Mtu poa sana, si ndio? Bwana, niko zangu garage na hapo ndipo naendelea kupiga kazi, right? Niko pamoja na DAZ-G, is the best. Thanks director CP behind the camera, piga lock like nobody's business. Halas.